Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Yesu. Nia za misa. Mkristo mmoja anaomba huruma ya Mungu na uponyaji kwa maradhi yanayomsumbua baba wa familia. Familia ya Bwana na Bibi Novatus Emil Bakuza wanashukuru kwa baraka na ulinzi. Wanaomba upendo, baraka na ulinzi wa Mungu kumaliza mwaka kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Inawaombea marehemu wote wa ukoo wa Bakuza na marehemu wote wasio na waombezi pumziko la amani. Familia ya Bwana na Bibi Nixon Bakuza wanawaombea marehemu Neema Elikana Sitani Vumi na marehemu wote wasio na waombezi pumziko la amani. Jumuiya ya Mtakatifu Yasinta wanamwombea marehemu Romali Mongela pumziko la amani. Familia moja inawaombea marehemu Elizabeth Kenyanya Kaguzi, Babu Kenyanya na ukoo wote wa Kenyanya pumziko la milele. Familia moja inawaombea marehemu Zerudia Francis, Silvanus Magabe, Silvanus Magesa na wote wasio na waombezi. Mena Siluoga anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Anamwomba Mungu kupitia maombezi ya Bikira Maria awe na hekima, upendo na mafanikio katika kazi ya mikono yake. Anamwombea mama yake maisha marefu na yenye baraka tele. Pia anamwombea baba yake pumziko la amani mbinguni. Familia ya Bwana Milanzi inamwomba Mungu afungue vifungo vyote vya roho na mwili vilivyofunga familia yao. Wanamwomba Mungu awalinde na mabaya yote na hatari zote za dunia na awalinde dhidi ya mitego ya shetani. Pia wanamwomba Mungu awainue kiafya na kiuchumi ili waweze kufanikisha malengo yao. Familia ya Josefu Mbare inamwombea marehemu Davidi na marehemu wa ukoo wote wasio na waombezi. Watoto wa marehemu wanamwombea marehemu Mama Paulina na marehemu wote pumziko la amani. Familia ya Onene inamshukuru Mungu kwa afya na ulinzi wa familia. Inamwombea marehemu mama yao Maria na marehemu wote wa ukoo wa Agustino Aunene, Sungu, Sadiki, Kambare, Tomasi, Jacinta na Ndario. Mkristo mmoja anaombea marehemu Pasco, Thomas, Sofia, Paulina, Christopher Chomba, Esther, Christopher Charles na marehemu wote wa ukoo wa Wakalagale, ukoo wa Walelengwe na marehemu wasiokuwa na waombezi. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza kozi salama. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anaomba aendelee kufanya vyema kazini. Mkristo mmoja kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anaombea familia yake ifunguliwe vifungo, roho ya magonjwa iwaachilie wapate kupona. Mkristo mmoja anawaombea marehemu Patrick Ngakwa na marehemu wote wa Ngakwa, Mwakabana, Swai, Lukija, Masawe, Shirima, Kimata na marehemu wote wasio na waombezi. Familia moja inamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia, inamwomba Kristo azaliwe ndani ya mioyo yao waweze kuanza maisha mapya yenye uchaji. Wanamwombea baba wa familia pumziko la amani mbinguni. Familia moja inawaombea marehemu wote wa ukoo wa Baisi, Kami, Katakweba, Ngaiza, Muyaga, Msele, Kibozi, Makwaia na Mshange walazwe pema peponi. Familia moja inamwomba Mungu wapate Wateja sahihi wa kununua mali zao wanazoziuza. Familia moja inamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia mwaka huu na wanamwomba Mungu baraka za mwaka ujao wa 2026. Familia moja inamwomba Mungu awawezeshe wadeni wao kuwalipa pesa zao. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ulinzi na kazi za mikono yake, anaomba baraka za mwaka mpya 2026. Watoto wa Rwechungura wanamwombea marehemu Tryphon Rwechungura pumziko la milele mbinguni. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumponya mwanaye na maradhi, anamwombea kwa Mama Bikira Maria aendelee kuimarika. Pia anamwombea marehemu baba yake Paul na ukoo wote wa Ngoma wapate pumziko la amani. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kumsaidia kwenye masomo ya mama yao. Pia inamwomba Mungu aendelee kuwapigania watoto wao wakuwe katika maadili mema na kumtegemea Mungu katika yote. Mkristo mmoja anamwombea marehemu Anthony Leonard pumziko la amani. Mkristo mmoja anawaombea marehemu Yohana Emmanuel Cosmas Augustine na Regina Mrema wapate pumziko la milele. Familia moja inamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayowatendea na kuwaepusha na ajali mbaya. Wanaomba afya na ulinzi, Mungu awafungulie kazi za mikono yao. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia, pia bila mastahili. Anamwombea baba wa familia maisha marefu kwa maombezi ya Mama Maria na Yosefu. Anawaombea vijana wao Roho Mtakatifu awaongoze katika masomo yao. Anaomba kwa nia maalumu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Anamwombea marehemu Lucas pumziko la amani. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuiwezesha familia yake kufikia malengo waliojiwekea mwaka 2025. Wanamwomba Mungu aiepushe na hatari zote za kiroho na kimwili katika mwaka ujao wa 2026. Josephine na Monica wanamwombea Elizabeth Kokoe maisha marefu na baraka tele katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Wanawaombea marehemu wa ukoo wa Nyangu, Kokoi Asei na wote wasio na waombezi. Elizabeth Kokoe anamshukuru Mungu kwa kumbukizi yake ya kuzaliwa. Anaomba hekima, busara na ujasiri kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Anawaombea Menas, Eusebia, Catherine na Godfrey katika kumbukizi zao za kuzaliwa. Mungu ajalie maisha marefu. Familia ya William Majula wanamshukuru Mungu kwa baraka anazowajalia. Wanaomba ulinzi wa Mungu katika familia. Wanaombea marehemu Felista Musesi, Vedastus Majula, Leonarda Majula, John Mgandu, Charles Saa Sita, Celestine Majula na ukoo wa Majula na Musesi na wote waliosahaulika pumziko la amani. Varistan Uiso anamshukuru Mungu kwa kumwepusha na ajali. Anamwombea mtoto wake Kelvin, Mungu amkinge na maovu yote, ampe afya njema ya roho na mwili. Anawaombea marehemu Rosi Agustino na ukoo wa Ngereshi pumziko la amani. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kurudisha upya ndoa ya mdogo wao na ya wazazi wao. Inawaombea marehemu Alex Tibayenda, Emmanuel Baimana, Benedict Jeje na wote wasio na waombezi pumziko la amani. Familia moja inamshukuru Mungu kwa afya njema, inawaombea watoto wao ulinzi wa Mungu, inawaombea Catherine Robert Wagala uponyaji, inawaombea marehemu Karisti Martha na Robert pumziko la amani. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjibu maombi yake, anaomba Mungu amwongoze katika kazi yake. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza masomo yake salama, anaomba kibali cha kuendelea na hatua nyingine inayofuata. Familia moja inamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto, Inawaombea makuzi mema na ulinzi wa Roho Mtakatifu katika masomo yao. Wanakikundi wa imani wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya na maisha anayowajalia wao na pamoja na familia zao. Pia wanaomba baraka zaidi katika kazi zao za kila siku. Wanamwombea ndugu yao Arnold pumziko la amani. Mkristo mmoja anamwombea marehemu baba yake Clement Pantaleo Macha pumziko la amani. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tunaazimisha Dominika ya nne ya Majilio ambayo inatupeleka katika kukaribia kumpokea huyu Mwokozi ambaye anakuja kukaa nasi, yaani Emanueli. Basi tuombe masaili ya Mwenyezi Mungu katika azimisho la misa takatifu tuweze kupata baraka na neema zake, kwanza kabisa kwa kujuta makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba.
Tushirikishwe kwenye utukufu wa ufufuko kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.